Fanya biashara yako ya halali, furahisha familia yako, wape good time familia yako, wape good time. Tafuteni hela ili muwape good time. Yaani hizi hela hasa nyinyi wanaume mnazozitafuta hamtafuti tena kwa ajili yenu, hasa nyinyi vijana. Tafuteni kwa ajili ya familia zenu. Yes, yes, yes. Baba yako alihangaika kukusomesha wewe, alikuwa anatafuta hela kwa ajili yako wewe, na wewe tafuta hela kwa ajili ya familia yako. Na dunia sasa ni kuwapa furaha, kuwapa furaha familia, mke, watoto. Ukipata wasomeshe shule nzuri zaidi, wapeleke Madina. Sasa hela yako ina faida gani? Yaani unatafuta hela mwanamume, unahangaika, unakuja na makamera hapa, ukimaliza kupata hela unafanya au unadhani ulevi tu? Hapana. Hapana. Sawa? Ana wajibu bwana kuhusu gauni. Maana walishantia mdomoni.
Okay, kama alivyoongea Haji, sisi lengo letu lilikuwa ni kupata kitu kipya na cha tofauti, lakini pia kuonyesha ubunifu wetu kupitia hii project ya Royal Birthday and Royal Engagement. So tulipopata hii deal ya kumvalisha Zailisa ambayo binafsi nilipata kwa Lamata, ambaye ni mama mlezi wetu wa chuo chetu, nilifurahi sana kwa sababu tulikuwa na project zetu sisi wenyewe ambazo zinaweza kutupushi Afrika, na sisi vision yetu kubwa ambayo ni kuwa the most innovative brand in Africa. So tukawaza tuje na kitu cha tofauti. Kwa hiyo idea ya Tanzanite kama mlivyoiona hapo tulivyoitengeneza, na tukimaanisha kwamba Tanzanite inamaanisha upekee wa kitu, yani kuwa kipekee. Na katika sisi kama artist tunavyo design kitu ni kama msanii tu anavyoimba. Tukaangalia na ile nyimbo ya Nandy alivyokuwa anamsifia, anasifia ile mashairi. So tulijua ni jinsi gani hii gauni inaenda kumdescribe brand ambassador ambaye ni kuwa tofauti na kuwa wa pekee, ndio maana tukaweka hizo baadhi ya Tanzanite. Lakini pia hiyo gauni nyingine ambayo tulifanya installation ya lights ambayo tumeweka ni project mpya ambayo haijawahi kufanyika Tanzania. Tulitaka kumaanisha kwamba tuna integrate teknolojia pamoja na fashion. Teknolojia na fashion ni vitu ambavyo kwa sasa hivi katika ulimwengu wa digitali vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo tulitaka tuonyeshe effect. Tulijua kwamba hiyo ni event ambayo mastaa pengine wataapia wamevaa vizuri, na hatukutaka kwenda kwenye design manipulation. Sisi tulicheza na effect. Effect ndo tulitaka ilete statement. Ndio maana tukaweka hiyo taa, tulifanya installation ya lights kwenye gauni, na ile gauni inawashwa kwa remote, inawashwa na kuzimwa kwa remote, na inaweza ikachange transition mara 8. So kama umeona kwenye peji yangu ambapo tumedescribe, unaweza uka place namba 1 mpaka namba 8. Kwa hiyo inawashwa na kuzima. Kwa hiyo hiyo project ya innovation tulitaka ilihitaji mtu kama Zailisa na ilihitaji project kama ya Royal Engagement ili iweze kusambaa kama vile. Asante. Sasa hapo kwenye thamani, mimi tunapokuwa tunafanya kazi na mtu, sisi tunafanya designing. Kama nikifanya na mteja, sina mamlaka hayo katika ethics ya kazi ya kusema thamani halisi. Yaani naongea na client mwenyewe public. Akitaka gauni, tunaangalia body curve yake, ni kama anahitaji body balance au hahitaji, ana urefu wa kimo gani, anahitaji effect hivi, then nampa quotation kwa kila anahitaji.
Kwa waliopenda ili waje kupata kama hiyo waanze kuja na shilingi ngapi?
Wao waje tu, waje tu.
Wao waje tutaongea. Biashara ni negotiation. Hakuna kitu ambacho kibishi.
Kwani mdogo wangu anataka kuoa nini? Mimi nitakuchangia. Mimi ukioa gauni ile lako la mke wako, mimi nitaongea na Ana tutalipia.
Shukrani, inshallah.
Sawa sawa.
Wewe ni role model wangu, lazima nifanye.
Aya jamani, naomba nikaribishe maswali mengine. Kijana, ngoja nimalize upande wako, nitakuja huko kote. Kaka.
Okay, naitwa Rich. Na maswali matatu ambayo yanahusiana
Twende haraka haraka, twendeni,
Yes, maswali matatu. Kwanza, Haji akiwa kama manager lakini pia akiwa kama mchumba wa Zailisa. Swali la kwanza, umesikiliza wimbo mpya wa Dulla Makabila Mtoto Furahi na una comment gani juu ya huo wimbo? Swali la pili, kwa mujibu wa Dulla Makabila anadai kwamba fedha zako ndizo ambazo zimefanikiwa wewe kumwin Zailisa.
Inaonyesha pengine mahusiano yenu yalianza wakati Zailisa yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye ndoa na Dulla Makabila. Utajibu hilo. Lakini la tatu, haijatoka kwa Dulla moja kwa moja, lakini kilichokuwa kina trend mtandaoni it's like kuna videos ambazo si safi ambazo za Zailisa, na inaonekana kama vile mtu ambaye ana vita na Zailisa anaweza kuzivujisha. Hapo utajibu pande mbili, kama manager lakini pia kama mume wake mtarajiwa.
Kwa
Na hizo chats pia ni za kwako.
swali la kwanza ni kuhusiana na
Kusikiliza wimbo wa Buraya.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mimi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini. Wengi tu. Kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia. Yaani ni dhambi. Nilipofikia mimi ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nazungumzie chakacha hapa? Nanda haiwezekani hapana. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? Sio nasema na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu mimi meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoka kutoka hapa, kutoka wachie. Sura halisi ya Haji Manara haijawahi kuonekana katika nchi, wachi. Kwa sababu kwa mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua kabisa hamna hicho kitu. Na kama kweli watu wasipate, yani unajua msitafute kitu kutrendisha vitu vyenu kwa ajili ya kutaka kudhalilisha watu. Yaani msitafute utukufu kwa ajili ya kudhalilisha watu. Huyu ni mke wangu. Huyu ni mtu wangu, mwenza wangu. Ifike mahali tuheshimiane. Kama umebidi wewe wakati wako sio, basi sema alhamdulillah. Jamani, mimi si nishaoa ndoa tatu. Siko wapi? Sasa iko. Naendelea. Nimepata mwenza wangu, kipenzi changu, la azizi wangu. Ya nini tena taabu? Eh? Ya nini? Kwa hiyo mimi naomba, ila haya yote sitaki kuyajibu, najibu hilo la mwisho. Nimetoa ruhusa, waachie